Mstahiki Meya wa Jiji la Tanga Mustafa Selebosi amemshukuru Balozi wa Kuwaiti hapa nchini Jaasim Alinaajim kwa ahadi yake ya kujenga hospitali ya wilaya katika eneo la Tangasisi mkoani Tanga. Shukrani hizo amezitoa katika kituo cha afya Ngamiani baada ya kupokea zaidi ya mabeseni 40 ambayo yana vifaa vya watoto na vifaa wanavyotumia kina mama baada ya kujifungua vilivyotolewa na balozi huyo.
Na bahati nzuri katika maeneo ambayo ameyachagua kwa ujenzi wa hospitali ya wilaya, amechagua eneo lile la pale Tangasisi. Amevutiwa na eneo la Tangasisi, kwa hiyo ameamua kwamba lile ndio eneo wao wanaweza wakajenga hospitali ya wilaya. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza kwa niaba ya watu wa Tanga kumshukuru sana. Lakini la pili, tukamweleza changamoto ambazo tunazo katika vituo vyetu vya afya ni pamoja na utumiaji kwa kiwango kikubwa sana cha maji na bili kuwa kubwa sana. Na kama unavyojua sasa hivi katika swala zima la cost sharing katika jiji letu la Tanga bado tuna huduma ndogo sana. Mgonjwa wetu anachangia shilingi 2000 kwa kumwona daktari na huduma nyingine zote za madawa. Kwa hiyo wenzetu hawa wametuahidi kutujengea visima vya maji katika baadhi ya vituo vyetu vya afya. Kwa hiyo nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Balozi.
Awali balozi huyo alizindua kisima na kukabidhi ndoo za maji ya kunywa katika shule ya sekondari ya Old Tanga iliyopo mjini Tanga. Kwa upande wake balozi huyo wa Kuwait nchini amesema ameamua kusaidia jiji la Tanga kwa lengo la kuunga mkono jitihada zinazofanywa na Rais John Magufuli kuendeleza sekta za elimu na afya.
وكانت الفكرة بأن نفتح بئر في كل مدرسة، فأصبح اسم المبادرة بئر في كل مدرسة. وتأتي هذه المبادرة من سفارة الكويت استجابة ل تعليمات وأوامر فخامة رئيس الجمهورية جون بومبي ماغوفولي بالاهتمام بالتعليم.
Kwanza akasema kabla ya mwaka mmoja mimi nilikuja Tanga hapa kulingana na hizi project zetu, na nikajaliwa kufungua kisima kimoja katika shule ya sekondari ya Toledo. Na toka siku ile mimi nikatoa mawazo na fikra kwamba fikra hii tuijaribu kuieneza katika mashule yetu mengi. Kwa hiyo nashukuru kwamba kuna shule nyingi ambazo tumefungua, tumechimba visima na imekubaliwa ile fikra yangu. Na hii fikra mimi nimeitoa hivi kwa ajili ya kuitikia wito wa Mheshimiwa Mkuu wa Nchi, Rais wa Nchi, kwa sababu amezungumzia kuhusiana na swala zima la umuhimu wa elimu. Kwa hiyo ndio maana tunapeleka misaada hii ya maji kwenye mashule kwa ajili ya sehemu ambazo ni sehemu za elimu.